Familia akili mbili, akili
Dadake. Dada zangu hao. Dada zangu wamekaa kwenye mkeka wametulia. Dada zangu. Dada zangu. Dada zangu. Yaani dada zangu, dada Mpelembe na dada Bonge. Yaani mimi toka nimetoka huko kazini kwangu na kuja huko nasema kabisa yani niende nyumbani nikakae na wadogo zangu. Na kuja nyumbani kwenu nawakuta wadogo zangu mmekaa mmechili. Yaani mmetulia kwenye mkeka. Yaani nyie wadogo zangu, mimi nawapenda nyie. Yaani nawapenda. Alafu inatakiwa tuishi maisha kama haya. Tusiishi maisha ya kuwafaidisha majirani. Kule majirani wanakaa kwenye madirisha wanatusikiza sisi. Lakini tuwakomoe. Sawa ndugu zangu. Dada Mpelembe. Dada yangu. Dada zangu hao. Yaani dada zangu, mimi ndo napenda maisha kama haya. Yaani maisha ya kweli.
mbili, akili mbili, familia akili mbili, haijulikani mkubwa nani. Kwa ugomvi kawaida, kikinuka
Mbona sasa dada unanifanyia kama hivi? Mimi kaka yako akili mbili, akili mbili 200, 100%. Mbona unanifanyia?
Yaani sijui watu hawapoji. Yaani mtu yeyote anakupangia nifanye hivi, nenda hivi, mtu akulishi apita anaanza hebu niache mimi, yaani hata niongezee chochote, hakuna anachochangia kwenye mwili wangu. Hivi watu wapoje? Eh? We mdogo wangu, huyu mdogo wangu, njoo mdogo wangu, njoo, njoo. Kuna mtu kanichanganya kwa mdogo wangu, yaani ananipangia mimi jinsi ya kuishi, anilishe, anivishe, hajui hata nahangaika vipi eh? Alafu tena ananipangia mimi, sidharau sana. Vipi mama, amekula
Dada, usinifanyie hivyo. Mimi na wewe tumetoka kwenye mwana wa ndani. Mimi na wewe tumetoka tumbo moja, tumbo la mama. Ukinifanyia hivyo inakuwa sio.
Bwana kelele, toka hapa. Kwenda.
Eh?
Yaani huyu kakako tusipangalia atakuja kunitoa nyongo. Wallahi billahi nakwambia.
Acha
Yaani chakula ndo kwanza nimeanza kula chakula chenye kishadumbukia nyongo.
dada. Sasa mbona niache chakula peke yangu?
kimenuka, familia ya laana, watoto wamelaanika, hawachagui mkubwa nani.
Mama hajanywa dawa. Alafu isitoshe umetoka hapo umesema kwamba umeenda kutafuta. Vipi tena mbona unakuja hivyo dada?
Wamenichanganya ukachana. Nimechoka mdogo wangu, nikapumzike. Mjomba
Nimemkuta na kidada fulani hivi anakipa hela. Lakini nilivyomuulizia kuhusu mama kasema kwamba hana hela na wala hana muda wa kuja kumuona mama. Yaani inamaanisha tusimtegemee kwa lolote. Kasema kwamba sisi ni wadada na inabidi tupambane sisi kama sisi. Yaani kaongea maneno mabaya sana. Wewe ndio tu kapumzika.
sana ukashajipata analinga na vihela vyake.
Achana naye. Sawa.
Shogangu hata sielewi.
Shida nini tena? Maana wewe kila siku na jipya. Haya leo umekuja na jipya gani?
Sio hivyo bwana. Wakati nakuja kwako nimepita pale kati nimekutana na mkaka kanikaba, nibia simu.
He, umeibiwa tena?
Ndio.
Pole. Haya, niambie mkaka aliyekuibia yukoje?
Ila ni mkaka hivi kwa hivi.
Wewe, toa kila kitu ulichokuwa nacho hapa.
Ah, kaka vipi?
Naongea na chamba chamba umbea. Au unataka nikupe kadi ya mwaliko mbinguni au? Toa kila kitu. Mshamba nini muda wote wae. Sikia sasa. Ninapokuachia hapo usiangalie mbele wala nyuma. Unanielewa? Atembea.
Ila kumbuka naambia manake Mungu kushinda wewe. Nakwambia umeatimba.
Unachamba chamba umbea. Mshamba nini? Kubwa mbaya.
Huyo Stava tayari ashakuuliza. Maana mimi waone wote wa mtaa nawajua. Ila usijali. Utaipata simu yako.
Kweli. Jamani, jamani, jamani. Kwani familia hii mnanitaka nini lakini? Mdogo wako tangu aingie chooni mpaka sasa hivi hajatoka. We kaka, naomba utoke huko chooni. Mbona umeenda chooni bila maji? Na hiyo sabuni? Kakaangu, tabia hiyo umeianza lini lakini? Mbona wanawake wa bei rahisi wanapatikana 2000 mpaka 3000 nampata? Unajendekeza sana wewe.
Tamu hiyo bala. We, nipishe niende ndani. Maneno maneno yako mimi sihataki hayo. Hebu nipishe.
Baba bule huyu.
Sasa mdogo wangu, naenda kazini. Unajua tena.
Dada, unaonaje hiyo kazi unaofanya ukaachana nao ukafanya kazi nyingine?
Kwani kazi ninayofanya sio kazi?
Dada, ni kazi lakini ina madhara. Mama anaumwa, wewe pia ukienda huko ukapata magonjwa itakuwaje sasa?
Kwani kazi unafanya wewe?
Wewe ni dada yangu, ni ndugu yangu wewe dada. Tafadhali nisikilize, nakupenda ndio maana nakwambia achana na hiyo kazi. Tunaweza tukapata mkopo tukafungua genge na maisha yakaendelea, sio lazima ufanye hivyo. Tafadhali dada.
Nenda kamwangalie mama.
Dada, tafadhali.
Nimekwambia kamwangalie mama bwana huko.
Baba, Kiukweli wewe ni mwanaume ambaye nakupenda sana na isitoshe kiukweli unanifikisha.
Na mama. Kumekucha. Ushaanza kunipaka mafuta.
Serious, yani nakwambia ukweli kabisa. Yaani unajua wewe ni mwanaume ambaye uko tofauti kabisa na wanaume wengine.
Niko?
Uko tofauti na wanaume wengine.
Kivipi?
Sasa nini?
Au usicheke.
Wanchekesha.
Sasa nipo tofauti kwani mimi nipoje?
Yaani hata hivyo naomba niwahi, manake yule kaka kabla hajaamka kule anagubu, kakangu ni mkorofi sana. Kwa hiyo naomba niwahi, alafu tutaongea. Nitakupigia simu sawa?
Familia akili mbili, akili mbili, akili mbili. Familia akili mbili, haijulikani mkubwa nani, wao kila mtu anapita naye. Familia ya laana, watoto.
Mpelembe. We Mpelembe. Bonge. We Bonge. Bonge. Njoo hapa. Bonge. Ina maana kwa sisi tumelala mlango hivi, si ndio?
Kushakucha tena. Mpelembe mpelembe bonge bonge. Hivyo mtu mzima mbona upo hivyo? Mimi sijui.
Sasa sikia, naomba uniamshie Mpelembe naye aje anieleze. Niamshie.
Mpelembe hayupo.
Mpelembe hayupo.
Una haraka. Do. Nikajua hapo unapohapo hapa tunapoza injini hapo dakika za mwisho ile kwenye 1 na 2 hapa na boost tena.
Kodi alizika.
Sasa nalizika wapi na kile kinakataga?
Acha tamaa. Niage sasa.
Basi baridi hapo yenyewe sema da. Ah.
Baadaye.
Ah bwana. Sema baridi hapo yenyewe au vipi? Hichi kitoto bwana. Akasema uko peke yako, umempokea. Sema nifungie mlango.
Hayupo, ameenda wapi?
Mimi sijui.
Ina maana kwa hiyo Mpelembe ametoka ameenda kudanga, ametuachia sisi mlango wazi. Ina maana kwa sisi tuibiwe, si ndio?
Ndio uongee vizuri na mdogo wako, sijui dada yako.
Sasa nisikilize nikwambie kitu. Mimi natoka naenda kazini. Ila akirudi mwambie kaka yako akili mbili anataka kuongea na wewe. Nadhani umenielewa.
Sawa.
Haya, mimi naondoka zangu kazini.
Usalimie.
Upavu mtupu.
Akili mbili yao. Kazi ya kufanya washakosa, wamebaki kusemana. Kila siku kwa ondondo cha maugomvi wanagombana. Yani wao familia yao ishashindwa kuelewana. Kila siku mavurugu maugomvi wanagombana. Akili mbili yao haziwatoshi zao. Akili mbili yao
Dufu. Dufu.
Wewe nani wewe?
Kwa mimi unaniuliza mimi nani?
Sasa na mwana ndia mbali kama.
Mimi nimepita tu mara moja hapa. Kuonja tuongee na safari zangu.
Vipi ndugu yangu?
Poa.
Maelekezo.
Sasa baba, ule mzigo uko tayari.
Nasema kweli? Mnyama.
Kwa hapo mchawi wewe tu. Vipi chumba kiko tayari?
Mshikaji jana niliongea naye. Akasema kuwa ameshakipata, kwa hiyo ni kitendo cha kwenda pale then na kulipia. Kwa hiyo kama mazingira hapo tayari wechezesha.
Kumbe hata chumba chenyewe hujakiona.
Chumba sasa ukiona si nikienda pale nakiona na nalipia, kwani shida hapo iko wapi?
We haya tu, uzue mbuzi kwenye gunia.
Ushaanza na wewe.
Sasa nishaanza, hela hii inatafutwa kwa shida.
Tafute wapi? Na kazi mjini hapa. Hela uto wapi?
Tangu lini kwanza kuulizana hizo habari?
Tisha. Ya mambo ya mbele haya.
Basi sawa. Mimi naomba niondoke zangu, naenda kusuka.
Sasa?
Naenda kusuka, nilipita tu hapa mara moja.
Wewe ni ushaanza. Acha ujinga wewe. Kwenda kuniambia zina atupashi au vipi?
Unapenda?
Kapashe sasa ni upendi? Chakula cha roho hicho totoka kapashe kidogo na nini? Wewe. Mnyama.
haziwatoshi zao.
Nakusikiliza, ongea.
Duga mwenzio, nimeibiwa simu.
Nini?
Ndio, nimeibiwa simu.
Yaani umeibiwa vipi? Imekuwaje mpaka umeibiwa?
Wakati jana natoka nyumbani naelekea kwa shoga yangu, nikapita hapo mtaa wa kati, nisikabwe na kupola simu.
Ukijua unamfahamu?
Kwa jina simfahamu, ila kwa sura naweza kumfahamu, maana ilikuwa usiku, ilikuwa mida mchana.
Upoje?
Ni mkaka fulani hivi mrefu.
Wewe, toa kila kitu ulichokuwa nacho hapa.
Ah, kaka vipi?
Yaani naongea na chamba chamba umbea. Au unataka nikupe kadi ya mwaliko mbinguni au? Toa kila kitu. Sikia sasa, ninapokuachia hapo usiangalie mbele wala nyuma. Unanielewa? Atembea. Shamba mmoja.
Ila kumbuka naambia manake Mungu kushinda wewe. Nakwambia umeatimba.
Unachamba chamba umbea. Shamba nini? Kubwa imebaki.
Mpelembe. Mpelembe.
Abeka karibu chooni.
Sawa mdogo wangu, ukitoka kakako nakuita na maongezi na wewe, niko nje hapo. Mpelembe, nimekuita hapa dada yangu, nina maongezi na wewe. Mpelembe, unajua fika kabisa sisi tumezaliwa watatu. Naanza mimi kaka yako, unafuatia wewe, anafuata mdogo wetu Bonge. Mimi kuna kitu leo nataka nikueleze mdogo wangu. Mdogo wangu, unapotaka kutoka tuamshe basi. Mwamshe hata mdogo wako au niamshe mimi. Kaka, njoo ufunge mlango, mimi nataka nitoke. Kuliko mdogo wangu unatoka unatuachia mlango wazi. Ina maana kwa unataka sisi tuibiwe humo ndani, aingie mwizi atukombee vitu vyenyewe vyote. Dada yangu kweli?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa kwa hiyo. Nitajitahidi kufanya hivyo.
Dada yangu, mimi sikukatazi. Wewe ni msichana, wewe ni binti, siwezi kukukataza kutoka mimi. Ila unapotaka kutoka tu dada, jitahidi kushtua, tufunge mlango, nenda. Unajua fika na sisi au wewe ndio mtu wa kukaa naye chini mdogo wako na kumweza kumueleza mdogo wangu, kitu unachokifanya hichi sio kitu kizuri. Pita njia hii, usipite njia hii, pita njia hii. Wewe ni wa kumweka sawa mdogo wako nikiwa mimi sipo. Vitu vingine unatakiwa wewe mwanamke unamweka chini mdogo wako mwanamke mwenzio na kuweza kumueleza hivyo vitu. Dada, kiukweli unakosea. Mimi sipendi kuona hivi vitu. Nikiona hivi vitu dada yangu naumia moyo, roho inauma. Wewe zima hizo redio ndani. Unamsikia mwenzio? Akili za kipumbavu anazozifanya. Je, mtu mzima mwenye akili timamu anaweza kufanya upumbavu kama huo?
Oh, shampata huyo Stava. Shamba moja mtoto mdogo yule pale kwenye 16 zangu akanyagi wala nini. Sema nadhani hajakufahamu kama we mchumba wa nani. Sio, umenielewa mama? Lakini kwenye 16 zangu bwana, mimi nasibika tambo lako na kuletea hilo.
Duga, na hakika simu yangu nitaipata?
Yaani uhakika uamini.
Sawa, nakuamini bantu wewe tena.
Yaani yule pale mimi ni mwanangu, sema yeye ana mitaa yake ya kutamba, mimi na mitaa yangu ya kutamba. Sema tutakuwa umejichanganya kwenye 18 zake, ile kibampa nini kaishi na wewe. Ila uhakika, sikia sasa mimi nikukwambia. Tuliza mapepe, kula nyama nyamaji. Mimi natatua. Mida fulani tu hivi nakuletea tambo lako. Baridi mimi natatua basi.
Haya, baadaye.
Baridi.
Anajua kabisa sisi tuko hapa tuna maongezi, yeye anawasha redio kwa fujo kama hivyo, anamaanisha kitu gani? Dada yangu Mpelembe, jirekebishe. Unapotoka Jitahidi kutuita, tufunge mlango. Ukiacha mlango wazi, tutakuja kuibiwa dada. Pia kama katokea mtu anakupenda, mlete kwangu huyo mtu. Msiibane ibane huko. Wewe umeondoka hapa, umeenda huko, kimekukuta cha kukukuta dadangu, nitaanzia wapi mimi? Lakini unapompata mtu, unapomleta nyumbani, na kuwa najua yule ni shemeji yangu. Kikitokea kitu najua nianzie wapi. Kama umempata mtu, mlete kwangu haraka iwezekanavyo dada.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, niko ndani naangalia movie.
Ah, ile movie ya Popo Bawa.
Niko
Ah, basi sawa dadangu, na mimi naenda hapo kwa mshikaji wangu mara moja. Hata nguo siingii ndani kubadilisha, nikirudi tunakuja kubadilisha, sawa? Haya dadangu.
Kimenuka. Wakina nani hao?